Zote tabu anayo kuda deki. Na of course tuko na Msaga Sumu hapa, mkubwa wa kazi yuko hapa, washikaji zangu. Make sure kwamba sauti ya redio yako inakuwa juu sana, lakini pia tuandikie kupitia 0683 80 29 66 na code namba ambayo Mnyamwezi unaweza kutuandikia SMS yako hapo. Ukatuambia pia ungependa kufahamu kitu gani kutoka kwa Msaga Sumu. Na wale pia ambao mlikuwa mmesema kwamba mnatamani Msaga Sumu angekuwa jirani yako hata kwa miezi miwili, yupo hapa atasikia kilio chenu. Mkubwa, karibu sana bwana.
Eh bana, asante sana kwa pamoja.
Eh bwana, umeuwasha mzee wangu, utafikiri ndo ka underground hii.
Ah, kitambo sana.
Ah, bwana we.
Nilimisi
Hiyo energy inakuwaga iko vipi hiyo mkubwa?
kipaji. Kipaji, asikwambia mtu hiki ni kipaji.
Ndio.
Watu wasichokijua ujue mimi situmii kilevi chochote.
Kweli?
Okay.
Serious.
Bwana we.
Toka nizaliwe unajua kuendelea kunywa afu umeacha au labda nini. Japo muziki umetoka Kiswahili lakini mimi nilikuwa tofauti sana. Na japo washabiki zangu wengi wakati tunaanza ilikuwa ndo wale wale tu hawaeleweki.
Nakuelewa.
Lakini ilikuwa sijaingia kule.
Da.
Kwa hiyo hunywi wala huvuti.
Yaani sijawahi kutumia chochote kabisa, bangi, sijui sigara, sijawahi vitu hivyo.
I see.
Yaani toka nizaliwe ndio hivyo watu naona hawavijui katika maisha yao.
Ila comment za watu kuhisi unakunywa umekutana nazo sana.
Sana, sikutokana na jinsi yenyewe ilivyo chimbuko. Unazungumza mtu anatoka Tandale. Unaweza utaambiwa nini hapo? Afu enzi hizo afu vigodoro.
Imagine.
Ndio wale wale.
Da.
Lakini kumbe tofauti. Yule ni kwa muonekano mtu anavyokuona hivyo, ah huyu ni bange sana huyu.
Ndio.
Lakini kumbe tofauti. Watu wanaokaa ndio wanajua vizuri.
Si ndio?
Mimi nilikuwa nikienda kwenye vigodoro naagizaga soda tu.
I see.
Na nakipiga bakula zangu hapa jamaa wanaweza kusema da kama kanywa bia keti zima.
Da. Hiyo ni talent kweli hiyo. Kipaji Mwenyezi Mungu amebariki hapo. Sio swala dogo. Mkubwa, nilipataga taarifa ya kwamba ulitoka polisi wewe na kesi yako ilikuwa ni ya Mzee Yusufu alikupeleka kwamba ulikuwa unatumia zamani pale singeli inavyowaka moto pale, ulikuwa unachukua zile biti za Mzee Yusufu unazitia speed afu unapita nazo zile. Mzee akaona mbona kama huyu anaokota mafao mengi huyu vipi huyu? Ile kesi ilisha wapi ile?
Ile issue ilikuwa yule mzee Yusufu hajawahi kunipeleka ila alileta barua ya kuitwa.
Ah, ndio.
Kwa sababu je kipindi kile mzee Yusufu akitoa madude yake yale idalao idalao shikiki.
Ndio.
Sasa ina mabiti yake mimi nilikuwa natumia yale yale, nikichukua mabiti yale mimi na rap. Biti aliendi mbele hata neno lake asikiki. Pesa kama napigaga tena rafiki wa kweli mama, unamjua. Sasa ndio waambie kitu. Sasa mimi kipindi hicho natembea na watu sio chini ya 150 200. Wewe ni kama taji.
Da.
Afu natembea mguu.
Bana.
Ukisikia kigodoro kwa Manzese niko na watu wangu 100 wako nyuma. Kwa hiyo barua ilikuja kisa mimi kipindi hiko sipendi chochote. Ndio kanjifurahisha tu. Sasa ndio kipindi hiko ndio sijui mama kuna hati sijui ya hati miliki sijui nini mimi sielewi chochote.
Da.
Kwa hiyo aliponiita sikwenda kwa kweli, lakini kesho mwisho wa siku akona kwa sababu kulikuwa na marafiki zangu karibu wale jazo ni kila siku Mungu anaenda jahazi. Akabwana yule mzee yule atuburudisha tu hapati chochote.
Ndio.
Wewe achana naye.
Na ulishakutana naye Mzee Yusufu mwenyewe?
Kabisa.
Akakwambieje kwamba ile barua aliandika yeye au uongozi wake?
Kipindi hicho ilikuwa uongozi wake yule, lakini nahisi hata mwenyewe atakuwa atajua. Kwa sababu ilikuwa balaa. Sababu iko kipindi kwa supu ukaambia kiingilie elfu kumpa ukanyaga hamna.
Noma.
Alafu sasa mimi kigodoro huku nilikuwa tunagawana watu. Mibule hela, sasa shughuli iko hapo.
Da.
Akamwona atibua huyu.
Eh.
Kweli kwa hivyo. Shauri tena sehemu kibao. Mwisho siku akanialika, kuna siku nikaitwa bwana inabidi ule msakatu mawepo. Lakini nilikuwa hata nikiimba watu wanielewi. Ila ukija huko sasa.
Wanakuondoa hatari.
Kwenye vigodoro.
Ukija kwa Uswahili ndio kio.
Da.
Ila nikienda kwenye mashow, watu wanaona bwana tuchekeshe, watu elewi. Ila ukija mtaani sasa, ndo nakutana kio utafu sana.
Ilikufanya ukaacha kutumia tena ngoma zake?
Ndo ni sasa kadri ninavyokwenda sinajua unabadilika, ndo akaniita Sabiti Abdul kipindi kile Isha Mashauzi naye anatoka ile jahazi anakuja kwa shebendi yake.
Ndio.
Mashauzi Classic ndo akaniita. Bwana wewe njoo bwana. Inakuwaje? Achana mambo ya biti bwana. Mambo ya biti hayo utakuja kuharibia na watu. Ndio sasa ndio hapo ndio kwa mara ya kwanza naitwa. Ndio kuna Dija Kopa na muona kwenye video tu, huyo Sabiti mwenyewe namsikia tu, sijui nikakuta wasanii hivi naitwa pale nani pale naitwa Wananyamala pale Mwijuma.
Ndio.
Niko na hii kesi naitwa pale. Sabiti wewe njoo kamata, kama siwezi kuja. Kwa sababu njoo. Lakini kaenda kanaogopa, alafu tunazunguka ni kutoka Dija Kopa napitia huko, nikuta sijui msanii gani kwa taarabu hivi. Kumbe siku ilikuwa na sherehe yao, akaniambia mimi niimbe, ndio nikapigwa sebene live pale.
Bana.
Sabiti Abduli. Pepe nikaondoka nalo naambiwa.
I see.
Toka pale Sabiti akabasi. Ndio Isha Mashauzi akaniita, nika sasa natembea na yeye pale.
Uko unatembea kwenye show zake.
Bendi yake Mashauzi. Sasa huko ndo ninatoka sasa huko. Kwenye miguu ndo ninatoka.
Toka huko mpaka vigodoro si ufungiwa ndo kabisa mimi ndio sasa alishajipata huko.
Aise, noma. Umeona sasa hiyo aina ya muziki ambayo ulikuwa unafanya, ulikuwa una speed up muziki ya watu, taarab za watu ulikuwa unaziongeza speed kidogo, afu na loop beat lako unatupia maneno yako pale.
Da.
Yeah.
Na watu walikuwa wanakuelewa kweli.
Vibaya.
Sema ni muziki fulani hivi ambao kama ulikuwa hauna jina hivi, ikapelekea watu waite ule muziki Msaga Sumu badala ya kuita jina lingine la muziki ambao ulikuwepo.
Uko sahihi
Ulisha ku experience hiyo scenario kwamba muziki ulikuwa unafanya ulikuwa unaitwa Msaga Sumu, eh?
sana kwa sababu ilikuwa hujui muziki unaitwa mara nyingi ilikuwa utumika kigodoro au bwana muziki wa Msaga Sumu au Raza. Mimi mwenyewe kuna napenda kuita Raza kwa sababu nikiwaambia watu oya, kwa nini jago sinaga minanda ile zamani wanatoa taarifa wale. Kila kipiga leo oya, kesho itakuwepo sijui wapi, kesho kesho itakuwepo. Na mimi nikawa nafanya hivyo.
Okay.
Oya jamani, kama leo mimi kesho nitakuwepo wapi? Kesho nitakuwa Mwananyamala. Na atangazia kabisa. Lakini pia ilibamba sana kigodoro au kama unavyosema muziki wa Msaga Sumu au mzee wa Laza. Hasa mimi nilikuwa nawazoesha bwana Laza oya.
Okay. Ila wao wakawa wanaita Msaga Sumu.
Mlati uko Laza.
Okay.
Ilitokea sana hiyo bwana.
Ila kumbe kipindi kile ule muziki ulikuwa unafanya ndio ulikuwa unauita ladha.
Laza. Kwa mfano ile Laza si namba mtu ambaye unasikiliza, kwa mfano mama rafiki wa kweli mama unamjua mwenzenu nama jiji la Dar es Salaam, au mama kidole changu, mama kidole changu, ambaye muziki yani hauna sio mambo ya pinchi. Mimi niko najua pinchi kwa mimi siweke pinchi. Pinchi wamekuja hawa sasa baada ya kuona mimi ndio wanakuja sasa kina Choro Mwamba kina Makaveli ndio pinchi. Mimi nilikuwa naimba kawaida tabu na upigwe tabu ndio vile vile ule mwendo wa taarabu. Sababu chukua na waini mimi nilikuwa tu na lupu.
Una loop beat pale.
Yani yeye ndio huko kama pale pale ndo natia viduli sasa pale.
Tididi, tididi, ehe.
Pale yani pesa ndio utaniua pale.
Unatia ladha zako.
Si ndio?
Pale ndio namwagika.
Pale pale noma kabisa.
So kama unaitwa ladha. Ushaama kutoka kwenye ladha na umehamia kwenye aina gani ya muziki?
Sasa ndio ghafla ukaja Singeli kwa sababu ndio hivyo sasa Singeli bado unajua muziki ni mmoja. Lakini sasa alipokuja sasa nyuma ndio kina Choro Mwamba nani wakaongeza spidi sasa. Sasa ile spidi kuna mtoto mmoja naye anacheza, maana kipindi hata kucheza hivi kwa mtu anacheza vyovyote vile. Huyo mtoto alikuwa ndo anacheza ule muziki unaweza kusema kazaliwa nao yeye. Anaitwa Kisingeli. Yupo huyo mtoto hadi leo.
Okay.
Huyo ndo alikuwa balaa. Kwa hiyo watu sasa kuona hapo moja wetu tuondoke na huyu mtoto Kisingeli. Lakini jamii ni moja. Achofanya ni pinchi tu na labda jina la mtoto.
Moja.
Lakini kote kulikuwa kunaandika Kiswahili bwana bwana Laza leo wapi leo? Kila mtu awe msela awe msalabu leo Laza wapi?
Okay.
Leo Laza Kigogo.
Ladha.
Leo Laza Mlati. Leo Laza Manzese. Baadhi si mikubwa.
Unataka kuniambia jina la Singeli lilitokana huyo mtoto anaitwa Kisingeli?
Huyo mtoto Na yupo leo.
Na yeye alikuwa anacheza tu.
Vibaya mno.
Uko unajua hiyo kaka?
Mi mtaalamu hizi shule.
Kwani wewe mtaalamu? Yupo mpaka leo huyo Kisingeli?
Yupo. Yupo. Cheza miondoko yote na balaa, usingeli.
Aise.
Ipigwe ifanyeje misondo midude akona
Na sasa hivi kama mkubwa, manake at that time alikuwa mtoto.
akakuwa sasa hivi.
Aise.
Na anajua kama huu muziki ni wake.
Anajua mimi nilishakutana naye sana. Mimi si mwanangu, sasa mimi nawaanzisha, mimi nawachezesha wale.
Aise. Aise. Mi ndo najua leo kwamba alikuwepo dancer.
Lakini umeona kama hivyo ambavyo wewe una data zote, unajua muziki umetokea wapi, kuanzia kwenye ladha hadi imebadilika badilika, tumekuja kwenye singeli, kwenye kisingeli, watu wakaona kisingeli kama kutaja wanaona kama mieusho, wakaanza kuita singeli.
Wamedogosha hivi.
Sasa hivi imekuwa ni singeli. Ufalme wa muziki wa singeli waga unaukataa, hutaki kama wakuite wewe. Watu wanajipa majina, mwingine anajiita mfalme, mwingine president wa singeli, mwingine ni nini wa singeli. Wewe hata udai wako wa singeli hutaki mkubwa. Kwa nini?
Unajua katika nchi yote huwezi kuwa marais wawili. Afu hii nchi jua ina uhuru, unaongea tu unajisikia, unachojisikia. Mimi mfano unajua sio kwa sababu nimejipa. Mimi nilipewa baada ya kuona, kwa sababu nilikuwa natembea kama ninavyokuambia na watu 100 na watu 150. Yaani mimi nikisema tu bwana wewe umeona hata kama mambo yanatokea sasa hivi yale. Mfano sichukua viti kule, sijui kata majani, vitu vile mimi nishavifanya sana. Na mimi sijafanya majani. Mimi nilikuwa naamrisha, na maana kama kuna unajua kuna shughuli kuna vichwa tofauti tofauti.
Ndio.
Unaweza kuna shughuli mama shughuli akawa asiwe hata na mwenyeji.
Ndio.
Mimi kufika tu shughuli naambia kwanza naenda kwa mama shughuli, hata hamjui. Utakuta anaongea tu wewe pale shughuli yetu mama shughuli wewe ndio wewe. Mama usiwe na wasiwasi, ulinzi kama Ikulu. Yaani mtu mwenyewe hata hajaambiwa hajafanya nini. Mama anaika kwanza ulinzi. Kumbe hapa shughuli itafanyika hadi mwisho. Mwenetu mwacha afanye mambo yake, sisi tuko huko aondoke.
Aondoke. Da.
Picha inaanza. Kwa mimi nilikuwa na watu kunafikia pale unajua unapendwa mpaka wanaamrisha sasa. Kwa mimi nilikuwa naamrisha awe nani awe mtu anabunduka anafanyaje, mimi nawaambia tu wanangu hapa leo sitaki vurugu.
Watu wanasikiliza.
Watu wanasikiliza. Kwa hiyo nilikuwa nafanya ninavyotaka.
Da.
Na ile yote kwa sababu ya upendo. Na ndio vitu vile ndio vinatokea sasa. Sasa kipindi hiko ilikuwa vitu vile niko peke yangu, afu na vile ilikuwa mimi sivizingatii.
Ndio.
Lakini nilikuwa naamrisha sana, sijui twendeni huku. Itu watu wanaondoka. Sijui twendeni huko na huku. Sasa mimi nafuata na watu bwana leo kesho tuko Manzese. Wao wanakufuata watu 200 afu masela. Kila mtu hapo ana majukumu, mtu kaza na mke wake ana majukumu yake. Lakini anakusikiza na nawatoa saa 9 saa 10.
Da.
Mtu alipwi.
Aise, noma na nusu. Umeona ambavyo ulikuwa na power kubwa. Licha ya muziki ambao unaweza nikasema wewe ndio uliuanzisha ukaupa jina mpaka ladha. Nakumbuka Mheshimiwa JK Jakaya Kikwete Alikuwa anakualika sana kwenye hafla zake mkubwa.
Vibaya mno.
Yaani ulikuwa unaenda na una perform vizuri tu. Natamani kufahamu ukaribu wako kwanza wewe na Mheshimiwa Jakaya Kikwete ulianzaanza vipi? Na aliwahi kukwambia anapenda muziki wako kwa sababu zipi?
Yule bwana baada ya kukutana naye kwa mara kwanza anaalika kabla ya siku zote, kwa sababu nimeenda pale sio chini ya mara tano kama unavyosema. Ya kwanza aliniambia kukutana naye akaniambia kule Msoga, akaniambia bwana wewe huyu ndo mwanamume mashine, anamtamsha mkewe yule Masalma. Bwana huyu ndo mwanamume mashine. Na pepe nikapata data kwa mwanao yule yale, akaniambia bwana huyu mzee unamuona ringtone yake iko mwanamume mashine.
Ai.
At least. Kwa hiyo toka pale nitio mwanamume mashine.
Yaani simu ya mkubwa ilikuwa inaitwa mwanaume mashine, ndio ukimpigia inaita hivyo.
Ringtone enze Jakaya. Ndio ale kaniambia bwana huyu ringtone yake ndio iko hiyo mwana mashine, mwambie kitu. Ndio kanisa nikaenda naenda narudi naenda kile kitokea ile miaka ile ananiita nafanya sana burudani pale. Na ukiangalia kule kani mzaliwa kule kwa sababu enzi ya vigodoro kule nilikuwa naburuza sana kule enzi hizo. Kwa kule nikakaa nimejijengea uambii kitu.
Alikupa sababu za kwa nini anapenda aina yako ya muziki?
Tulikuwa sijakania sana, unajua tena muda mwingine naye unakuwa unajua tena hofu nini, sababu unajua watu wakubwa. Kwa hiyo huwezi kupiga na suli vile. Yaani vile vitu mimi nilikuwa nadai yenyewe tu respect kwa sababu haitaki kudadisi sana, mradi mwenyewe kashaongea na ringtone yuko yeye mwana mashine. Sina haja hata kuongea sana. Hivyo.
Alikuwa bado president muda huo.
Ulivyoambiwa kwamba
Kasha staff.
alikuwa staff, Ulivyoambiwa kwamba simu yake ndo inaitia wimbo wako. Emshia na sisi hiyo moment ilikuwaje?
Ndio nikajua ukubwa wa furaha tena unifanyie. Nikajua hapo sasa member muziki ushafika huko. Mpaka mwenyewe anakuambia nini? Na sio hata mle Mago alisha kusema hivyo, nakumbuka niko Taifa. Ilikuwa ni perform pale juu pale naimba ile ilikuwa sina tamasha gani kwa nakumbuka Taifa pale. Papa ikapigwa simu kwa pole pole live pale. Namuona Mkanga Sumu anafanya yake mwana mashine hapo. Jakaya ni JK.
Alikuwa anakuita mkanga sumu.
Yeye ni Mkanga Sumu.
Da, noma sana.
Kwa hiyo nilijisikia faraja sana kumbe jinsi gani ni ngoma watu walivyoielewa.
Lakini sasa hivi imekuwa tofauti.
Si ndio?
Vijana wa sasa hivi Rich analia nao sana, hawana nidhamu. Vijana fulani hivi ambao wako punctual. Tofauti na wewe muasisi wa aina hiyo ya muziki. Kwanza interview washikaji zangu Kawaya alikuwa reception muda mrefu tofauti na wengine. Unahisi muziki wa Singeli umewapa fursa vijana kwa kiasi gani na wanaitendea haki hiyo fursa ya kufanya muziki wa Singeli kuwaingizia kipato na kurahisisha kidogo maisha yao?
Wapo wanaotendea yake wanapata kipato, wapo wasiopata kipato. Kwa sababu na mimi uzuri wake mimi wote nafahamu. Wapo wanaopata kipato pia na wapo pia wasiopata kipato, na wapo wanaotendea haki na wapo pia wasiotendea haki. Wanaotendea haki ndio baadhi yao wanapata mafanikio, japo sijui kivile sana, lakini wanapata mafanikio. Na wapo pia wanafanya na mafanikio lakini hawana mafanikio pia. Sasa wale pia watendea haki kwa sababu wanajiongopea wenyewe.
Okay.
Wanaweza kusema wana mafanikio kumbe hawana mafanikio.
All right.
Ushanielewa? Na wapo pia wana mafanikio lakini pia mafanikio yenyewe pia hawatumii vizuri kwa sababu muziki pia una mwisho. Alafu kama unavyosema ngine kama hivyo unavyoona, kumbe mimi naweza kusema tu kumbe kuna ubunifu na mara nyingi sana kuna ubunifu ndio kunakuwa utata. Wakiweza ubunifu maneno yakaishi pia wataendelea kupigia kwa sababu muziki sasa umekuwa kama tunaitwa kuna matamasha tofauti tofauti, vitu kama hivyo. Lakini wapo ambao wanafanya vizuri pia, wapo pia wanafanya vizuri naye pia hawana maisha pia.
Kwa haraka haraka kijana ambaye anakusikiza sasa hivi anaweza kuzichungulia fursa zipi kwenye Singeli? Kwenye Singeli kuna fursa zipi ambazo kijana anaweza akazipata?
Sasa hivi kwani kipato tu. Sababu Singeli anapata sana hela. Yaani tofauti na mimi mwanzo. Kwa sababu mwanzo mpaka nakuja hapo na kwamba nakitembea na kina Mashauzi na naweza katembea nchi nzima nikambulia laki. Kwa sababu nilikuwa najitafuta. Na hapo ukiangalia kumbe nishabamba sana. Yaani kwanza bila msaga sumu godoro upigi.
Okay.
Lakini hapo mimi unaweza kujikuta na hapo ndo nimehangaika sana. Hiyo vigodoro najaza umati sijui nini natoka asubuhi nachukua 15,000 20,000. Na hapo misukosuko achana nayo. Hapo jua nimeongea tu kumbe hapo nani ndio kwenye furaha. Lakini nimeshatoa hadi BBCBC natoa BCBC mtu na ikawa shingoni nipaishe. Yaani toka nimpaishe tu.
Umtaje tu.
Ah.
Udade.
Yaani mtu ana BCBC ni shingoni, wewe nipaishe, yaani nimpe jina lake ende hewani.
Rich Msafi. Ndio anataka vitu kama hivyo.
Hiyo. Sasa wewe mtu anapaishwa tu ovyo ovyo. Hiyo mtu anakuweka BCBC, mimi nataka jina langu. Sababu ukipesha jina zamani tulikuwa tunapaisha si matembo. Ina maana mtu ana uwezo kwamba Tandale pale wewe tembea hata saa 12, saa 1, saa 3 huo ukabwi. Sasa hivi mtoto anapaishwa. Kwa mimi nilikuwa ndo wale mfika mtu wewe jina langu lijui au? Kuna muda nimeenda nikawa siimbi, nampesha huyu, nampesha huyu, nampesha huyu. Umeona?
Kila mtu ana BCBC yake.
Kila mtu BCBC yake.
Usiponitaja panachimbika.
Lakini sasa kujua kwenye wale kuna mtu ambaye ndo mkubwa wao. Wanamuogopa. Nikimtaja huyo watoto wanakimbia wale.
Aya.
Kwa sababu nishakutana na kama champion kina Kidunda. Kwa sababu mimi nimelelewa pale mtandao na kina Mashali wale. Mimi ndo kaka zangu wale. Kwa mimi kidogo nilikuwa nahofia kwa sababu mtandao ana watu. Kweli kwa mtu ananipaishe ba mimi sikupaishi.
Mtu anatoa bisibisi na nitaja mwingine, tunasema ni kidunda. Ai, wanajua baba yupo, wanakimbia. Kweli kwa hivyo, bisibisi kama hivyo.
Licha misukosuko yote hiyo asubuhi unaondoka na 15,000.
Naondoka 15. Kwa hiyo yani cha msingi kumbe fursa sasa hivi zipo.
Fursa zipo.
Kwa sababu sasa hivi watu wanapata hela, sikwambia mtu ukitaka kujua watu wanapata hela, iliposha tu kampeni watoto wengi sasa wana magari. Tena mapya kabisa.
Kweli.
Sasa ndio unajua kabisa kwamba fursa ipo, tofauti na miaka ya nyuma.
Unasema labda kwa sababu wewe umekuwa muda mrefu sana kwenye game, mwitikio wako labda unawaambia nini vijana ambao wanataka kuingia kwenye singeli?
Kwanza kudumu kwenye singeli na kuja kwenye singeli kwanza ni moja itakuwa na nidhamu. Unajua mimi ni muda mrefu sana, lakini kinachoniweka pale ni nidhamu. Unajua mimi namheshimu kwanza wasanii waliotangulia. Nazungumzia Bongo Flava, Hip Hop, mimi wanangu wale. Na ndio nimefanya nao sana vitu kwa sababu nawasikiza wao. Lakini sasa wanakuja sasa hivi inakuwa mara nyingi kama wanawadharau wale, hasa wakijipata. Wanaona kama wale wa kawaida. Lakini heshima ndio kila kitu. Kwanza nidhamu. Ukishakuwa nidhamu utaishi muda mrefu.
Sure.
Cha pili tungo, natakiwa uwe na tungo ambazo zitakuishi muda mrefu. Mimi pia nilibahatika kutoa nyimbo nyingi sana nyuma. Unajua tunajua tu maneno mashine labda shemeji. Lakini kuna nyimbo inaitwa kitu gani ambaye nikipiga uswahilini huko uambii kitu.
Noma.
Kwenye maklabu inapigwa. Kuna marafiki gani? Kuna popo, kuna maua. Hizo zote nikipiga sehemu zangu hizo hiti.
Noma.
Ushauri ni nyimbo nyingi ambazo nilijitengeneza tayari. Na ndio maana nimekaa muda mrefu. Kwa hiyo kupata mashairi mazuri, ukakaa muda mrefu, nidhamu, busara, kuheshimu watu, unafika mbali. Na wale watu wakuja wakifanya hivyo tu muziki wanapata hela.
Si ndio? Vijana wanaingia kwenye singeli. Na inawezekana kwa sababu ameona kwenye singeli kuna fursa. Nakutana ngoma za vijana wa singeli, mtoto wa kiume anaimba shoga yangu sijui nini nini, kuna mzumu, ujanja vipi huyu? Mkubwa upo. Nayo ni fursa ambayo inabidi vijana wakija waione kwamba kwenye singeli ukitaka uonekane wewe mwandishi bora lazima uvae uhusika wa kike ili waimbe watu singeli wakuelewe.
Hapana. Haijalishi, afu mimi sijawahi afu mimi ndio maana nakwambia toka maisha yangu sijawahi kudili huko. Mwanaume lazima mwambie kauli za kiume. Umeelewa? Wale wapo ndio maana kumbe kuna kina Zuchu, kina nani ndio mimi labda utoe idea wapi wao kilichoimba.
Si ndio?
Mimi binafsi yangu sijawahi kufanya hivyo na sitofanya hivyo. Sababu mimi najua mimi. Na ndio mimi nakuaga mashairi yangu konki. Nikija nimekuja. Kama hapa nikija, uko nimekuja. Mimi sijaja miaka mingi sana.
Sure.
Lakini mpaka nakuja jua kabisa jiwe hili wanangu naondoka nawe.
Tunaondoka.
Aisee, noma na nusu.
Na ukizisikiaga hizo ndo umekaa maskani kwako unasikia vijana wanaoimba muziki unaofanya wewe wa singeli wanaimba mashairi yayo, huo unasema kitu gani mwenyewe tu?
Kwa uzuri ujenzi.
Kuna muda unauvaa ushabiki afu kuna muda unavaa ukaka kwenye game.
Anaambia tu kumbe hawana maisha. Yaani kumbe hawana tayari. Anapotea yani na kumbe hawana mashairi kwa kifupi. Naambia hawana utunzi. Na ndio sio mimi tu, hata wanangu ndio nazunguka nao naambia huyo watoto zako sasa sijui wanafanyaje. Sasa naambia haji ndio watu wenu hao kisasa hiyo. Ondokeni nao. Wenyewe wanasema kumbe wao ni tu sio.
Ungekuwa kwa BASATA pale kakangu ungezifungia ngoma zao au kweli?
Mimi ningefunga wengi sana. Huo ni ukweli, ndio mimi sio mnafiki.
Kwa mfano wasanii watatu wa singeli ambao usingeruhusu waimbe kina nani?
Wasoimbe. Wasoimbe. Hasa mimi uzuri wake sasa hivi kumbe mara nyingi nasikiza sana, unajua mimi napenda kusikiza sana wadogo. Wadogo wengi kuliko wa kidogo waliopata pata. Hasa mimi sana wadogo kwa sababu wadogo mimi ndio naona. Na mimi ndio ambaye msanii ambaye ni watu wengi sana kuliko mtoto. Ndio hata wakubwa sasa, kwa sababu wakubwa mimi najua kabisa kumbe mradi wanapata hela.
Sure.
Unajua kuna vitu vingine hao wakubwa nao walikuwa wanaharibu, lakini baada ya kupata hela naona kama sasa hivi kidogo wanaona hela iko huko.
Washaama nao.
Kwa sababu huwezi kuimba matusi pale Mama Samia yuko pale, sio kweli.
Kweli.
Huwezi kupata hela. Na naambia kila siku, wewe ukiimba hela upate. Sababu kuna watoto wanaimba ukaenda pale koko nini bichi nini inaitwa pale.
Uko bichi?
Ah?
Bichi wapi?
Ulongoni. Bwana kuna watu ukaenda pale sikuficha wa Bongo Flava hata mmoja tuchanganishe wote hatujazi. Ila kuna mtu mmoja singeli yuko pale akienda. Bwana ile bichi inajaa, unajua ile bichi ilikuwa kubwa. Lakini cha kushangaza ile nyimbo ana.
Ndio.
Sasa unajiuliza.
Wanaimba nini?
Ndio baya hapo. Ana watu huyu. Unajua uwanja unajaa ule nakwambia nini Ulongoni? Anajaza. Sasa namwangalia huyu dogo huyu vipi? Na ana balaa. Lakini huku ana maskini ya Mungu mpaka Wako wengi tu, kuna mmoja shehe.
Anaitwa nani? Anaitwa nani?
Yule mmoja tumeshushumani tu nani? Wameshumaa mishumaa yule kija na mishumaa nini? Huyo kijana anaweza kumishumaa kama mko wapi moshi tu kama leo Waarabu wale. Wewe uje kazi imeingiliwa ile. Ah, shabiki mtoto wa Chanika huyo.
Hivi
Majina yao ni hatari.
utatuconnect nayo. Utatuconnect
Itabidi vijana
Yaani
naye.
waje.
Itabidi
tukichanganyika sisi yani wasanii wote tuchanganyike pasi hatujazi.
amjaze, itabidi
Nakwambia hadi balaa.
Ila yeye peke yake anamaliza. Bana.
Tunakwambia yani ana balaa afu kiingilie 3000 pale rudie inakuja. Yaani nyumi mpaka unaona Na anafanya barabara wewe mwenyewe tunakwambia.
Leo bwana ni kumbukumbu ya kuzaliwa ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Umetoka kuongea hapo ukasema kwamba moja ya kitu kilikufurahisha ni kupewa taarifa ya kwamba
Rais mstaafu
Rais mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete kwamba simu yake ringtone yake ni ngoma yako ilikuwa ya Manaume Mashine. Inawezekana ndio maana hata ikufungiwaga ile ngoma. So case. Lakini natamani kufahamu pia hata Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan sasa hivi kwenye ringtone yake ngoma gani ndo ya kuitia? Itabidi clip iende Instagram pale Dr. Samia leo, kwa sababu ni sherehe yake ya kuzaliwa, atakuwa anashinda sana Instagram pale kidogo, atatukomentia atuambie pale ngoma gani ndo ringtone yake tujue.
ya simu yake.
Baada ya Msaga Sumu nani mwingine? Isije kama ni ngoma la Msaga Sumu tena.
Unaweza kukuta.
Kajikutana nema.
Tujue bana Dr. Samia ringtone yake akivutiwa waya tule pap.
Inahitaji ngoma ya nani?
Inaita ngoma ya nani?
Ulichukua tuzo mwaka fulani na ni kutokana na makubwa ambayo uliyafanya kwenye game ya muziki. Huo huo muziki wako ambao ulikuwa unauita Ladha. Wakati umetajwa pale kwamba wewe ndo mshindi, kuna neno lilitamka sasa zuri sana na sitaki ulirudie kwa sababu it's kinda a boring neno. Kwa nini ulikuwa huamini kama utachukua ama furaha ilizidi?
Nakumbuka, lakini nikwambie tu kumbe ile ilikuwa sio napewa tunzo, ilikuwa naenda kutoa tunzo.
Okay. Ilikuwa inakutoa tuzo eh?
Naenda kutoa tunzo kwa Isha Mashauzi, nilialikwa nikatoe tunzo.
Asante.
Mimi toka nianze muziki sija kupata tunzo. Na hata sijafikiriwa.
Okay. All right. Kwa nini unasema hujafikiriwa? Tutakuja huko.
Sasa tunzo ngapi zimpita?
Tutakuja huko. Ilikuwaje sasa wewe?
Kwa hiyo pale niliitwa, nilivyoitwa pale kwa unavyojua, kwanza nimetoka Uswahilini. Afu Hamadi unaambia bwana leo unaenda kutoa tunzo. Afu tunajua tena uoga nini, afu ukiangalia nyomi ile, yani unajua ile mazingira tofauti, ndio kwa mara ya kwanza toka nizaliwe na sijajua kama nitafika kule. Hamadi nakutana bwana unaenda kumpa tunzo Isha Mashauzi.
Tuzo hii inatolewa na Msaga Sumu.
Bwana we, nilishiwa nguvu kwa kweli, ndio maana nikalongolongo kweli, lakini nilibahatika nikaitoa, ndio kwa mara ya kwanza ile pale.
That's so good. Unahisi umekosewa kiasi cha kusema kwamba hata ufikiriwi kupewa tuzo siku moja?
Sana nimekosea kwa sababu naona tunzo nyingi zinatoka. Kuna watu wanapewa tu tunzo kwa sababu tu kumbe ya heshima. Hasa mimi muziki ulipofikia watoto wangapi sasa hivi wanapata riziki kupitia muziki wa Singeli, kwa sababu kipindi hicho nilichokuwa mimi na maana mimi niingia cha kuimba sidhani kama ingewepo Singeli, kwa sababu nachokwambia matukio kama hayo, matukio ni mengi mengi tu kumbe kwa mishaenda Isha Mashauzi kashanichukua, nimeenda hapo Tegeta hapo kumbe limejaa. Isha Mashauzi kaimba, sasa hivi anaita Msaga Sumu, Msaga Sumu anakuja kuimba. Tokea mtu anachukua mic ile, Msaga Sumu ana nyimbo gani? Ushona
Aise.
kata maini yote. Unajua uwanja umefurika. Chukulia picha kama taifa au Simba na Yanga vile nyome lile.
Watu wana
Afu mtu achukua mic ile Isha Mashauzi. Sasa hivi zamu ya Msaga Sumu. Afu ndo shabiki kapanda huyo. Msaga Sumu ana nyimbo ishaendelea. Unajisikiaje hapo?
Inaumaga hiyo. Da no, vibe linakata.
Kwa hiyo niko niko da, huyo mtihani huo. Kwa hiyo nikajikaza vitu kama hivyo.
Upambania
Watu mwingine unaacha kuimba na kweli. Na ukiangalia kweli.
kwenye vipengele vya tuzo ikiwemo msanii bora wa singeli inabidi upate
Vibaya mno. Mimi nipate kategori zote.
za singeli.
Huwezi kuniacha. Unaniacha hivi. Mimi ndo nina nyimbo nyingi kuliko mtu wote. Picha inaanza. Ushanielewa? Mimi ndo nimeanzisha muziki. Unaniachaje? Madude ndio usiseme kwani magoma. Mimi ndo na maiti mengi kuliko mtu wote asingeli. Mimi nakuhesabia hapo tatu tu nikupigia hapo. Mwana mashine shemeji. Tunaachana na hizo na kuja kitu gani inde? Nilinge na kitu gani? Hiyo kipigwa watu hakai. Na popo. Usidharau kazi ya mwenzio na maua. Acha kimanzi chana, acha kidole, yani kidole changu, acha mama akambo alafu.
Hivi ile nampenda Simba mshabiki wa damu ulimba wewe.
Hapana, ile Simba sasa ndo watu wengi walikuwa wana unajua mimi wakati naanzisha ndio kama nilivyokuambia ni mwanzilishi, ila na mtu wangu na mdogo wangu mmoja anaitwa Sudi, ambaye ndio mtu mmoja nimfanyia singeli nyingi kuliko msanii wowote.
Okay.
MC Sudi. Mimi makabila hajatoka nishapiga naye collab yule. Na juzi nimemtumia nyimbo yake, naomba sikiliza hiyo.
Dula.
Da.
Ana jina, si nakwambia. Sasa mimi si watoto wangu wale. Mimi naimba Dula yuko Kagera pale namfuata, naambia wewe. Mimi nikimaliza kuimba namuita Dula njoo.
Magomeni hiyo.
Mimi saa 8 naenda kupumzika kulala hii. Haya zamu yako hapo.
Sema MC Sudi alikuwa yani akiimba kama wewe, naipenda Simba mshabiki wa.
Ndio hiyo, ndio hiyo. Sasa Sudi nyimbo ndio hiyo kaimba yeye. Mimi nimwambia imba, mimi uongo ni Yanga, lazima ni mkweli.
Oh.
Yeye nikamwambia imba Simba. Na ndio maana Sudi akikaa nyuma kiimba utasema Msaga Sumu. Ila sasa kipindi kile umjui Sudi, umjui nani? Nyimbo hasa vijijini kote wanakuambia Msaga Sumu, Sholo Mwamba Msaga Sumu hiyo.
Okay.
Bwaksi nyimbo Msaga Sumu hiyo, Meja Msaga Sumu. Yaani mimi kote huko naendoka na mimi. Hata kama memba wengine ndio ilikuwa anachangia iko.
Kwa maana watu wengi wanajuaga ile ngoma ya naipenda Simba mshabiki wa damu ni wewe, lakini kumbe sio wewe.
Wajua mimi, sio mimi.
Ila mimi kipindi kile niko peke yangu, wale hawajulikani. Tunazungumzia ni watoto bado. Ushanielewa? Na ndio matamasha mengi makubwa ilikuwa na mimi nimepiga matamasha mengi sana.
Nakuelewa. Ulikuwa na perform hiyo? Unapita nayo?
Sana. Hiyo nyimbo vile vile si mimi si sasa tunakwambia ile Sudi nimeambia imba kile sasa mdogo, watu wajua Msaga Sumu.
Au ulikuwa unaibadilisha unaimbia Yanga? Da.
Kwa
Kwa
Na mimi
ameimba
ukipanda wanaitaka.
kwa naambia bwana bwana tuimbie ile nyimbo, na mimi nafanya mambo kama kawaida. Mpaka sina mimi nafanya kutumia nguvu kama hivi kuambia jamani nyimbo kaimba mtu fulani.
Si ndio?
Jamani, lakini watu hawaelewi yeye.
MC Sudi. Umechelewa kufungua YouTube channel yako. Umeanza muda mrefu lakini nimepita pita nimekuta kama ina miaka 4 hivi.
Imepigwa sana ile. Ange tuache, nilipigwa sana. Ange tuache ba meneja Okay sana.
Una uchungu nayo.
Wewe umeona?
Nimeona nikaumia like huyu jamaa mwanzilishi wa hizi kazi inakuaje?
Umeona? Sasa
Ile yenyewe ya miaka 4 unaokota kweli hela ile?
umeona? Nimeanza juzi tu ndio vile kidogo ninapambana nayo, lakini ilikuwa nini nishaanza kuokotaga ile. Watu wakanipiga kama lakini Mungu ndio kila kitu.
Da.
Alafu mimi sijui kwa alafu kingine kilichonichelewesha ilikuwa sijadili sana. Unajua nilikuwa naamini sana
Uraia ni mtaani huko.
dunia tu kuliko nikajizuka papa watu walivyokuja wakachukua ngona sokesi.
Kwenye digital.
Kila kitu kimepangwa.
Bana, yule mtoto D-Voice yule kabla hajaingia WCB yule ulifanyaga naye dude yule. Nasikia alivyoingia WCB tu pale pale kwanza ile goma lako lile na yeye wakalipiga chini kwanza. Msaga Sumu ndo nani?
Sema anachoza mimi dogo bwana ana heshima sana yule. Nidhamu anayo.
Ndio.
Ndipo sana nidhamu. Kwa sababu hata kwenye mambo ya tuzo aliongelea yule. Watu wote hawajasema akasema bwana Msaga Sumu inabidi apate tuzo ya heshima.
Ila ngoma wakapiga chini.
Hiyo ngoma sijajua hiyo. Sasa utamtafuta. Nitamtafuta kama hapo kama nikumbusha kitu nitamtafuta yule mtoto. Nitamtafuta niambia afu ngoma yangu kweli umepiga chini wewe.
Dude alitoki.
Ilikuwa kitambo na alipita.
Aliua.
Hebu umenikumbusha nitamtafuta. Ndipo nitamtafuta.
Bana, ngoma yako mpya inaitwaje kakangu?
Sinaga.
Inaitwa Sinaga.
Da, hizo mie sina.
Naoma.
Hata nimeongea na unaona sasa watoto walilala. Nimetoa hiyo tu kidogo wamekuja juu.
Da.
Wameachia kama wamelogo na wameachia.
Da.
Piga kapela tuone.
Hizo mie